Hizi vitu kwa mob design yenyewe unachikimia dini lisikianga unachikisa hiyo mademu huko akichukuliwa ti contract nini nini, usiki mnafikanga huko wanachukua passport kwanza kuhakikisha hata ufanyiwe nini nini huwezi toka huko.
Oh,
Sawa. Sasa wewe umefungwa huko, unaona ndo hii passport tukupatie, wewe fanya vitu tunadai.
Lazima ufanye
Unachukuliwa huko unapelekwa shughuli huko, si ndio? Ujambua shughuli ni gani pia. Nafikanga huko wewe ukiwa huko ulipromisiwa shughuli ni house help.
Kweli vitu zinabadilika.
Wewe kufika huko unapata shughuli ni nyingine. I guess pia hiyo unajua sasa ukibonda pia inaweza changia hiyo kutesa.
Kweli ukisha make agreement, msee ametoka all the way from Africa ameenda mpaka Saudi Arabia ama Dubai ama Qatar nini nini, hizo nchi zenye zinatakaga watu wa job.
Kweli.
Yeah.
Manzee, huyu jamaa mtreat tu kama mtoto wako juu kuna familia ameacha pale nyuma, si ndio? Huyu jamaa amekam tu ajaribu kaa anaweza badilisha maisha ya familia, si ndio?
Yeah, kuna watu wanategemea. Yeah, man.
Yo, what's up guys, ni aje Kolo hapa hivi Creative Television siku zote manze, na tunawaambiaga hapa ni place ya vijana, si ndio? Yeah, so tulikuwa na mgeni hapa tena leo, ameni DM amesema na come show. Ni aje man?
Poa poa Kolo.
Ko fresh?
Mimi niko fiti kabisa.
Niliona ile siku manze tulifundisha vijana manze, watu wali reach out pale hivyo, pata masalamu hapo hivyo. Ni unawaambia aje?
Napenda hivyo manze. Kwanza ningependa kubiga power wenye wanaochizi show. Hiyo ni fine manze. Kukaa na sisi hadi tukianza hadi tumalize.
Inakuwa ni hard sana.
Lakini kuna wase wana watch.
True. Yeah, so tunashukuru sana manze, kauja subscribe make sure, na hiyo ndo kitu tunapendaga sana, si ndio? Yeah, so Kim, sijui wewe umekuaje siku ya leo?
Yeah, it's your boy Kim siku zote. Mimi niko poa Kolo. Yeah, kutulia tu, mtaa imetulia.
Yeah.
Yeah, man.
Nimeona viongozi manze wameanza kuwa na kiburi. Kuna jamaa fulani walipatikana na Larry Madowo, walikuwa wanaambia Larry pelekea Ruto. Sijui kama uliona hiyo.
Pelekea Ruto takataka wewe.
I think huyu jamaa ndo alikuwa na makosa, si ndio? Ni dere ama ni MP mwenyewe?
Yeah.
I guess ni dereva wake pia, lakini sasa unajua ukiwa dereva icon hivyo, pande nyingine pia unakuwa na kiburi kiplani.
Lakini sasa si I think nani MP ndiye angefai kuwa na mcontrol, amwambie ni aje hapa hivi unapita, sasa haifai hivyo, si ndio? But I think makosa ni hao wote.
Lakini si Kolo wote walibonga, wote walitusiana takataka wakapelekea Ruto. Sasa hapa wote wako na makosa wote. Tunaona hata walipigwa fine ya 100 Gs.
Nimeona wapelekwa kotini lakini ni kumoto.
Na bado kesi inaendelea hata kama litoa, lakini bado kesi inaendelea. Yeah.
Jamaa nilikuwa nasikia anasema ati yeye hiyo ndo makosa yake ya kwanza, asemehewe hata wairudia. Unajua makosa inakuwaga makosa ukishafanya, si ndio?
Yeah.
Alafu ule jamaa ni mtu mbigi, haiwezi kuwa ati ajui rules za road.
Yeah.
Anasema ati yeye alikuwa anaona ati pande yake kulikuwa na jam, sasa akaona atumie njia juu alikuwa anaenda airport akimbize masaa, si ndio?
Lakini pia nilicheki kuna msee fulani alikuwa anasemaje ati wase wengi hufanya kitu kama hiyo, si ndio? Lakini sasa nasema sasa juu sasa hii kitu ni MP imekuja ikamwangukia, nikawa sasa wanataka kuipoliticize.
Oh, by the way, watu wanachukulia advantage, si ndio?
Yeah, hiyo ni ukweli, yeah.
Hiyo I think ilikuwa tu ni njia ya kumtafuta, si ndio?
Kitu kama hiyo. Juu unaona ilikuwa iko kitu kiasi, lakini sasa imekuja tena imeboom internet, sasa ni kila msee anaongelea.
Lakini unajua ni hao walifanya ibumu hivyo. Unajua angekuwa tu kwa ile road na wakose kutusiana, ingekuwa at least, si ndio? Haingekuwa imesambaa hivyo sana.
Lakini Kolo najuaje? Si hata hiyo pekee kufanyika. Si hata matuana uzupiga uzu overtake. Mbona usiwana rekodi wanga? Mbona ijaifikanga hivyo wanapigwa fine?
Unajua wale jamaa kuongea yao ndo ilikuwa mbaya. Kuongea mbaya, kuongea yao mbaya. Si umeona hata sasa watu wanapiga mpaka ma challenge pale TikTok, unapata jamaa sauti imetumika sana.
Bana wengine wanalia tu gari tu nimenikosea.
Na niliona hadi Mosiria akisema yeye mwenyewe apewe hiyo clip apeleke Ruto yeye mwenyewe. Unaona?
Yeah, man.
Yeah, so ni kitu mbaya sana manze, kawe ni kiongozi alafu unarusha tu maneno hivyo kwa street.
Yeah.
Unajua kwa wenye wanawatch pale hivyo, labda wenye uko juu yao wanachukulia aje, si ndio? Yeah, so ni kitu mbaya manze, ifai vitu kaa hizo huwa zina happen. So hebu niambie huyo jamaa kitu alifanya aliona ni kama amefanya kidogo, but sahi umeona sahi mali imemlead.
Analipia.
Hiyo anahitajika na 100K na MP pia ameshikwa kweli.
Ah, MP sijajua.
Niliona tu huyo driver wake tu.
Peke yake, si ndio? Yeah, so kitu unafanya kwa street manzee, kuwa tu rada nayo. Juu huwezi jua after ushaifanya ni wapi itakufikisha, si ndio? Yeah, so leo tuko na topic fulani manzee, tuko na kufundisha wasee. Kuna vitu zimekuwa zikihappen, I think kuna wenye wanawatch wanajua zina happenigi na kuna wale wanawatch wanajua wajai hata ajua zina happen. Yeah, so kuna nilikuwa na scroll pale hivyo mtandao manzee, nikacheki kuna dem fulani pale nani Dubai, ana nini Saudi Arabia, analia boss wake manze alimfungia kwa fridge for 2 days without food, without any drink, yani maji, si ndio?
Yeah, man. Saudi. Yeah.
So unapata kitu kama hizo ni vitu zimekuwa zikihappen msee, si ndio? Unapata umeenda pale hivyo kubadilisha familia ama umeenda tu yani umeenda kufanya job, alafu unapata mistreatment ile yenye au tatu au kuwa na expect. Sijui kama uliona hiyo stuff.
Yeah, Kolo nilicheck hiyo stuff, lakini unajua hapo mimi naweza blame ambassador wa Kenya kwa Saudi. Huyo jamaa hizi complaints zinakuanga mingi. Kuna wengine alikufanga kwa swimming pool bado tu ni dem. Kuna wengine wanaliwanga tu hata hujui wanaendanga wapi, wanapotea pia. Mafamilia unasikia tu familia wanalia mtoto alienda Saudi hajairudi.
Ajai rudi, eh.
Aongeange wakipiga simu.
Communication ilikatwa, eh.
So I think mi hizi vitu ni kenye na happen. Na nashangaa ambassador wa Kenya huko Saudi anafanya kazi. Hizi complaint inafaa iende kwa ofisi yake huko. Ajue venye Hizi ma complaints zimekuwa most sana bana.
Nafai kuzishughulikia. But mara mingi by the way Saudi imekuwa na hizi ngori sana. Sijui we Morgan unaweza semaje?
Hizi vitu kwa mob design yenyewe unachikimia dini nilisikianga unachiki sasa tuki mademu huko akichukuliwa ti contract nini nini. Usiki mnafikanga huko wanachukua passport kwanza.
Oh,
Kuhakikisha hata ufanyiwe nini nini huwezi toka huko. Sawa. Sasa wewe umefungwa huko. Unaona ndo hii passport tukupatie, wewe fanya vitu tunadai.
Lazima ufanye Oh, sawa inakuwaga ni ushamalizwa kitransport.
Yeah.
Kuna vile urudi.
Lakini unajua Saudi mimi nashindwa okay, hizi nchi zingine pia Wakenya wanaendaga na sijaisikia complain ya hizo nchi zingine. Ama inakuwaga ni wananchi wa huko ndo wanakuwaga na roho mbaya sana na wasee.
Wengine pia utetanga ati maboss wao sijui wanafanyia nini. Wengine wanapigwanga na maboss wataki kuwapay food. So unaiona vitu kama hiyo, mimi naweza blame pia maboss wao penye mtu anafanya kazi. Unajua kole huko ni unaenda kwa msee, ujui huyu jamaa atoka wapi, ujui familia yao, wewe unaenda tu huko kama mfanyikazi.
Kweli. Yeah.
So unaona ukifanyiwa kitu hakuna meza anaweza jua.
Kweli.
Yeah, so inapatanga hizi shughuli mingi zifanyika. Wengine hata unaweza pata nini hizi mwili unajua na pia ni zinauzwanga. So unaweza pata tu madama aliuliwa pale, mwili yake ikaenda kauzwa. Pia hiyo ni biashara kiplani. So I think hizo ndio vitu pia na lead kwa hizi mambo za mtu anakufa nini. Yeah.
Lakini unajua mara mingi unajua complaints zinatokaga kwa wasichana sana. Kuna maboi ushaisikia complain ya maboi huko wakiwa huko kweli?
So unajua mostly madem do travel.
Yeah.
Unajua mayouth man ndo waende huko, nakwanga ngori.
Yeah.
So mostly muonanga tu madem ndo wanaendanga Saudi, hizi mambo ya kufanya house help hizi vitu kama hizo.
Lakini unajua kitu iko ni binadamu ni binadamu tu. Utapata kuna dem ameenda huko na ameenda na njia ingine.
Yeah.
Na ndio maana unapataga mara mingi mademu wanaangukianga scandal za kuteswa. Upata dem ameenda pale hivyo Saudi kufanya job but anaingilia shughuli ingine yenye haifai.
Yeah, Kolo kuongelea hiyo, kuna hadi pia story ingine ilitokeanga.
Kuna
Huyu madam alipatikana na drugs huko. So unaona pia vitu kama hizo ndio ina lead kwa hizi mtu unauliwa. Juu sasa niambie wewe unatoka na drugs bangi Kenya unapeleka huko. Hiyo si
Ni mbaya sana. Alafu unajua bado kuna scenario nishaiona, kuna madamu wa Kenya alikuwa ameteswa design nyingine. Bibi ya ule donga mwenye alikuwa amemuita pale hivyo, bibi alikuwa ametesa huyu dem juu amekuwaga na affairs na bwana wake.
Yeah.
So unapata vitu kama hizi, unajua Morgan, hata kama sasa tuseme for example we ni mama alafu umepata house help wenyu manzee analalaga na bwanako, unaweza feel aje?
Lazima ufeel dubu.
Lazima utafeel vibaya, si ndio? So unapataga au madamu anasema mimi sitakuua, sitakufanyia kitu yote, lakini ndakuwa nakutesa, si ndio? Hizo ni vitu zina happen manze. Mtu akienda pale hivyo abroad, wewe fanya kenye imekupeleka, si ndio?
Manze. Lakini pia unajua Kolo, nilisikianga kuna vile unachukuliwa huku unapelekwa shughuli huko, si ndio?
Unapata
Hujambua shughuli ni gani pia.
Kanga huko wewe ukiwa huko ulipromisiwa shughuli ni house help.
Kweli.
Wewe kufika huko unapata shughuli nyingine.
Vitu zinabadilika.
I guess pia hiyo unajua sasa ukibonda pia inaweza changia hiyo kutesa.
Kweli. Na manzee, lakini wa jamaa wanaga utu. Msee akufungie kwa fridge for 2 days. Hebu imagine vile fridge ni baridi.
Sasa hiyo anafunga na anakusahau ama juu wewe huwezi tulia, roho yako imetulia tu.
Ukuli. Unajua wale jamaa wanakuwaga na roho ingine msee, hata akikufanyia kitu, hata akikufanya nini anaona si big deal.
Oh,
Si ndio? Wale jamaa wanakuwaga na roho ngumu msee, especially kwanza si Waafrika. Hawa jamaa wanakuwaga wamechukulia advantage sana.
Yeah. Lakini Kolo, kwa hiyo story, mi I think hiyo nini inafaa iorganiziwe tu tujue security ya safety. Watu wa Kenya wakienda huko majuu, serikali inafaa angalie safety yao, wajue kwanza exactly wanaenda kwa wapi, places zenye wanaenda.
My agent, especially watu wanafai kuangalia ni agent wa gani wanakupeleka pale. Unajua kuna agent wazuri hapa nje. Kuna wase watakupeleka na watakuwa wanakushughulikia. Utapata each and every month ama hata after 3 months wanakuja kucheck pale mali walikuwa kufanya job.
Yeah.
Wanakuuliza maisha na kupelekaje huku, si ndio? Inafai agents kama hizo ndo una trust ukitaka kwenda majuu. But kuna wale makatelo wamekaa mtu, bora ameshakupeleka huko ni hivyo.
Yeah.
Wajuagi wewe unaendeleaga aje, labda wale wase hata walishakuuanga wajui, unaona? Manze watu wanafai tu kwa rada kwa street, na hivyo ndio vile tunasemaga siku zote, si ndio?
Yeah. Alafu I think Kolo hiyo ndo nasema serikali pia inafaa ijue exact number yenye watu wana travel wakienda hizo ma countries za nje. Ndio jue, ndio mtu in case mtu kitu ifanyike, wanajua huyu jamaa alienda huko, wako na details za wenye walienda. So in case kitu ifanyike, wanajua. Yeah.
Unajua Kim, kenye umesema ni right, ndio. Lakini kuna koga na wale watu, unajua tu ni watu tofauti. Unaona?
Kuna wengine pia wanaendanga na njia zingine tu zao.
Nitakupa example. Kuna game ikiendeleaga grao, kuna ule mwenye amekuja kuwatch game, kuna mjamaa amekuja tu kusongesha time hapo, kuna mtu amekuja yani hata akipata chance ya kuibia mtu bado ataiba, si ndio? So unapata gaja mwenye wanaendaga job huko abroad, kila mtu anakuwa na mentality yake. Kuna ule jamaa ataenda kufanya job, alafu kuna ule jamaa yeye anatakaga tu atoke tu Kenya, si ndio? So unapata jamaa atatoka Kenya aenda apangwe job huko, akishapangwa job aepe asa for some months, alafu atoroke aanze kuishi maisha yake, unaona? Especially waja mwenye ana work maybe kwa kampuni. So unapata maybe maisha inaenda inamlemea huko, jamaa maybe anakuja anaanza tu kuhangaika nini nini, anaingia kwa street.
Yeah.
Sijui kama unaonaga video fulani zenye unapata ma foreigners wenye wametoka, yani wase wa Kenya wameenda kuteseka kwa street za nchi nyingine, umeona?
Yeah. Yeah, nazionanga.
Vitu kama hizo by the way zina happen, si ndio?
Yeah, la pia nilisikia watu kama hao sasa watakuwa na ninio, wanarudishwa.
Wanadipotiwa na watakagi hata wakisikia serikali na watafuta wanajificha, si ndio?
Yeah, man.
Yeah, manze hizo ni vitu huwa zina happen lakini hiyo ikuagi idea fiti. Unajua ukisha make agreement, msee ametoka all the way from Africa ameenda mpaka Saudi Arabia ama Dubai ama Qatar nini nini, hizo nchi zenye zinatakaga watu wa job.
Yeah.
Manze huyu jamaa mtreat tu kama mtoto wako, juu kuna familia ameacha pale nyuma, si ndio? Huyu jamaa amekam tu ajaribu kama anaweza badilisha maisha ya familia, si ndio?
Yeah, kuna watu wanategemea. Yeah, man.
Ya watu wanafai tu kutritiwa same, juu hata wewe mwenyewe ukitritiwa hivyo vile una treat msee mwingine huwezi furahia, si ndio?
Yeah, man.
Yeah, so sijui mnaweza ambiaje wasee pale hivyo tukisonga.
Kolomi bado tuna insist hapo kwa security. Gava kwanza inafaa ijue security yao wase wanaenda juu majuu. Inafaa kuwa, nafaa kuwa na details zote. Exact number ya watu wenye wametravel wameenda majuu. Agent wao pia wanafaa kuwa na details zao. So in case kitu ifanyike, gava inajua na familia yao pia inajua.
Kweli.
So kwa wale pia wenye wanaenda huko, safety yako ina matter. Ukiona utreatiwi poa, we rudi tu my area.
Kweli.
Home is the best siku zote, yeah man.
Ami wale kitu naweza ambia wasee Kolo, unajua ni nini?
Hizi vitu ndo utolewe hapo upelekwe nje, ni contract, si ndio?
True.
Na contract lazima usign, si ndio?
Yeah.
Sasa unapewa hizo vitu usome. Manze ukishasoma review tena hizo terms and condition, angalia nini na nini na nini.
Terms and conditions.
Ile design kitu ikifanyika wewe unajua contract ikusema hivi, si ndio?
Kweli, yeah.
Design ukianza kujidefend unajua mali unaanzi.
True.
Unaanzia inafaa para unasoma tu kwanza ujuange vile iko.
Kweli. Yeah man. So siku zote manze nakoga ni kubonga na my youth man, si ndio?
Yeah man.
Juu kitu yote kikufanyika make sure umebonga, speak out. Si ndio?
Yeah.
So kwenye wanapelekaga wasee nje manze, mkidanganya wasee ati kuna job fulani, alafu mkifika huko hivyo mnawabadilishia hizo makaria, ikuwagi kitu fine.
Kazi. Yeah.
We fanya kenye unajua ni right, unafanyia msee mwingine yenye ukifanyiwa haitaku affect, si ndio? Yeah, so siku zote manze tunapiganga thanks sana kwenye wanapiga support.
Yeah.
Alafu kuna namba fulani hapo hivyo chini bado, ukiwa mdhamini manze unaweza kuwa ukiwa unaweza tu support hivyo ndio show iendelee, si ndio?
Yeah, man. Yeah.
Yeah, so tunashukuru sana. Until next time, God bless.
Yeah, please.